Na sio hiyo tu, na sio hiyo tu. Sasa mpango ni ukigeuza maeneo yote ya wilaya za Longido, Siha, Simanjiro. Simanjiro tayari vijiji 19 viko njiani kubomolewa na watu kufukuzwa. Kiteto, Monduli, wilaya za Umasaini zote zinageuzwa kuwa maeneo ya uhifadhi na watu waondolewe kwa nguvu, kwa sababu hiyo ndio namna ya kufanya watu waondoke na baadaye akabidhiwe hawa wageni. Na yote anafanya kwa sababu ni rais wa Tanganyika. Sasa tunapoyasema haya, tunaposema kwa sababu ya muungano wetu, kwa sababu ya hii katiba ya muungano, mtu anaweza akatoka Zanzibar akaja kutuharibu kweli kweli, kutuharibu kweli kweli. Tunakuwaje wabaguzi? Magufuli alikuwa rais, mnafahamu alivyokuwa mbabe, au sio? Mlisikia anauza eka moja Zanzibar? Rais wa Jamhuri ya Muungano hana mamlaka yoyote juu ya mambo ya ardhi au maji au Zanzibar. Kwa rais akitokea huku hawezi akagusa mali za Zanzibar, isipokuwa kwenye yale mambo ya muungano tu, upolisi, mambo ya nje na vitu kama hivyo. Lakini rasilimali za Zanzibar ziko chini ya mamlaka ya Wazanzibari. Mali za Tanganyika, rasilimali za Tanganyika ziko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye akiwa Mzanzibari anaweza akaziuza. Of course akiwa Mtanganyika anaweza akaziuza vile vile. Unaelewana? Kwa tunaposema haya tunakuwaje wabaguzi? Ingekuwa hoja kama tusingemsema Magufuli kwa mfano. Kuna mtu alimsema Magufuli kama mie? Kuna mtu alimsema Kikwete kama sisi? Mpaka Mkapa. Mi kesi yangu ya kwanza ni ya Mkapa kwa mambo ya madini mwaka 2002, miaka 22 iliyopita. Na za Kikwete ngapi sijui, za Magufuli ndio usiseme. Tunamsema Samia sio kwa sababu ni Muislamu, tunamsema kwa sababu ni rais. Urais wake unatuangamiza, matendo yake yanatuangamiza, matendo yake yanatapanya mali za rasilimali zetu. Na kwenye hili tuwe magerezani, pengine tukiwa magerezani au tuwe wafu, ndio hatutasema. Wafu huwa hawazungumzi. Tukiwa magerezani tutasema. Wasitubabaishe na wasitutishe. Hatuna habari, hatuna hoja ya udini. Wanaotaka kujificha nyuma ya msikiti au nyuma ya kanisa wanataka kuficha uovu wao. Wanataka kuficha nini? Uovu wao nyuma ya msikiti na nyuma ya msalaba. Na watu hao lazima tuwaambie, msijifiche nyuma ya msikiti wala nyuma ya kanisa. Tokeni hadharani tuwaseme kwa matendo yenu. Mnanifahamu? Na matendo yao ni mabaya kabisa. Mnafahamu mmeletewa pikipiki ngapi? Mmeziona? Mkoa huu umeletewa pikipiki 700 na zote zimeandikwa SSH 2025 na zina picha yake. Sawa sawa. Na hizo pikipiki kila mkoa katika nchi hii umepata hizo pikipiki rafle 700. Fanya mikoa 26 ya Tanzania, ya Tanganyika, mara pikipiki 700.
Ni pikipiki 18,200. Sio za serikali, sio za CCM, ni za Samia Suluhu Hassan 2025, ni za Mama Abduli. Nyie watu wa Singida, nyie watu wa Singida, na pikipiki 700 mlizoletewa, kuna yeyote ambaye anajiuliza hivi huyu mama atakuwa amepata wapi hela ya kwake? Kwa sababu sio za CCM na sio za serikali. Atakuwa amepata wapi hela za kununua pikipiki 18,200 na kuzigawa bure? Hiyo hela ameitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi? Amepamba nchi nzima na mabango, si mnaona? Hakuna vitu ghali katika nchi hii kwa mtu anayejua biashara kama haya mabango yaliyopamba nchi nzima. Hakuna barabara utapita usikutane na mama amekaa hivi au vile. Hayo mabango hayajawekwa na CCM wala hayajawekwa na serikali. Yangewekwa na serikali kungekuwa na bajeti imepitishwa bungeni. Hayajawekwa na serikali, hayajawekwa na CCM. Mabilioni, pengine matrilioni ya hayo mabango amezitoa wapi ndani ya miaka mitatu ya kuwa rais? Nafikiri amezitoa wapi? Hasa hasa ukizingatia bandari zimekwenda, ukizingatia hekta milioni 8, milioni 9, laki 9 zimekwenda, ukizingatia Wamasai wanafukuzwa Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, kila mahali, Kia imekwenda. Mnafikiri hizi hela amezitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi wa Tanzania? Na mwenyekiti wetu amesema Waislamu wa mji huu mmeletewa milioni 50 mumuombee dua, au sio? Hebu tafakarini. Hebu tafakarini. Kinachoendelea hapa ni nini hasa? Ni nini hasa? Na kuna siku alitoa milioni 50 kanisani mahali fulani. Kinachoendelea ni nini hasa? Kama sio rushwa ni nini? Kama sio rushwa ni nini? Hizi hela amezitoa wapi? Nchi hii ina sheria inaitwa sheria ya mapato ya uhalifu. Kama haya si mapato ya uhalifu, aseme hii hela ameitoa wapi? Kama hizi sio hela za kuuza bandari zetu, za kuuza hifadhi zetu za misitu, za kufukuza Wamasai Ngorongoro na kokote waliko, amezitoa wapi? Mshahara wa rais, pamoja na kwamba huwa hawatuambii sana, haufiki shilingi milioni 100 kwa mwezi, haufiki. Haufiki. Nina wasiwasi kama hata zinafika 50. Ametoa wapi hizi hela? Haya maswali yanahitaji majibu, asijifiche nyuma ya msikiti. Asijifiche nyuma ya nini? Ya msikiti. Hilo ni na kwenye mabango, kabla sijamaliza ya mabango, nimeona amenipamba mahali fulani bango kubwa la mimi na yeye, na lina maneno yanasema, rais wa kila Mtanzania bila kujali itikadi ya vyama au kabila au dini au nini. Tulikutana, alikuja Ubelgiji nilipokuwa bado uhamishoni.
Ile picha ilipigwa Ubelgiji. Sasa tulizungumza mambo ya nchi hii na nilimwambia nataka unilipe haki zangu. Wewe si ndio rais? Nilipe haki yangu ya fidia ya matibabu. Mbunge akiugua anatibiwa na serikali. Mimi nimepigwa risasi serikali bungeni, sijapewa hata senti 10 ya matibabu. Unasemaje? Alininyima yule mbaya, mbaya yule, wewe na wewe utaninyima? Akaniambia niandikie madai yako uniletee, tutakulipa. Nimempelekea mara tatu tangu mwaka huo, mwaka juzi nimempelekea nyaraka mara tatu. Wanajifanya hamnazo, wanajifanya hamnazo, ila amenipamba kwenye bango kubwa nafikiri kuliko yote Dar es Salaam, ili ionekane kwamba mimi na yeye tuko sawa. Yaani mimi naunga mkono mambo yake, mimi siungi mkono mambo yake, siko sawa naye. Na nimesema mimi situmiki namna hiyo. Kama kuna wanaotumika tumika namna hiyo ni shauri zao, sio mimi. Sasa hajafanya kosa la jinai, na angefanya kosa la jinai nisingeweza kumfanya lolote, ila kwa kuniweka kwenye bango hivi na kunitangaza ili aonekane mtu mzuri, hana mabaya na Bwana Lissu, walishushe vingine, nampeleka mahakamani, nampeleka mahakamani kwenda kumwambia na mimi sijatoa ruhusa ya wewe kunianika anika mimi hivi. Kwa hiyo kama mnasikiliza nyie watu wa Samia, wa mama Abduli, mwambieni Lissu, Lissu anasema anakuja, anakuja.